Now we are in Champions League. It's different, different because we want, like as for the first question, to be near Yanga in the ranking, because the tournament or the championship, it's long. We have more than, but to must to be every time near Yanga and near Simba, because we have opportunity, we have chance in the end of the year to have our target, because you know now, and we know that the task also of the supporter, of the fans, make good energy, good for the world, and we must to have also our supporter, our fans with us, because he give us power. He is the 12th player in the game. Thank you.
Coach, shukran.
As mouths in Tanzania, I know all the players of all the teams in Tanzania, NBC Premier League, and also I know very, very good my players. And so we respect every team, and we have good respect also for the big teams in Tanzania like Yanga. And I have a big relationship with the coach because I know him very, very good. He know me. And also now we are ready to be also to have good ranking, because now we are not far between you, between Yanga. So we have to play good firstly, because if we want to win, we have to be focused on our plan. I make plan for the players, and the players, that's what I talked before, they are smart and they understand easily. So if we are in our performance, inshallah, tomorrow, we what is the word in the Tanzanian? Ushindi Azima.
Sawa, swali la
I am focused in my team. If my team play good, the players was in will in his performance, everybody. I think we have a capacity. We are able to win, because we know also what is the strength of Yanga, and also we prepare our team to be focused for one thing. It's more important for us, and we work very, very hard the finishing. If you have a good finishing, inshallah, and also we have the balance between animation, offensive and defensive, because we know that Yanga has a good, very, very good players in attacking. So we can win. But we must be focused all in the game, in 8, 10, 19 minutes for the game. Another team. Now this week we have Yanga. Yanga, we have make analysis for Yanga players with the players all the week, and we have preparing our team how to be against Yanga, because that I tell before we was strength and the weakness of this of Yanga. So if the players was or will be focused and will be ready mentally for this game, because this game every team prepare plan for this game. But this is the detail of the detail. We must to be focused, inshallah, tomorrow. And if we will focus on this detail, inshallah, we have a good, good chance to win the game, inshallah.
Sawa. Swali la
Asante. Sisi kwa niaba ya wachezaji, sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tupo kwenye ligi, mechi zipo nyingi na hii ni moja ya mechi ambazo zipo kwenye ligi. Kwa hiyo tuna maandalizi mazuri na mentally tupo focus na prepared. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo kesho.
Sawa. Maswali matatu.
Kwenye maandalizi tunafanya maandalizi ya asilimia kubwa kwa kujiangalia sisi na Na pia mpinzani tunamtumia kama reference ili tuweze kuona wapi tunaweza kuexploit. Kila timu inakuwaga ina strength pamoja na weakness, kwa hiyo tunajua strength yao iko wapi na weakness yao iko wapi. Kwa hiyo sisi tukifocus zaidi katika performance yetu itatupa matokeo chanya.
Swali la pili kwa
Tuseme ni bahati kwa sababu kuwa na game ambayo ilipaswa kuwa away kuicheza nyumbani. Kwa hiyo ni chance pia kwa mashabiki wetu kuja kwa wingi kusupport timu yao, kwa sababu hatutowaangusha, tutafanya kila jitihada tulizokuwa nazo kutokana na maandalizi mazuri tuliyofanya. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwetu sisi kama wachezaji kuweka statement kutokana na malengo makubwa ambayo tumejiwekea msimu huu. Na tunacheza dhidi ya timu kubwa ambayo pia nao wanagombea ubingwa pamoja na sisi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwetu sisi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wetu waje kwa wingi kusupport timu yao katika mchezo wa kesho.
Shukran sana.